Hey, Kataa Tuone umekuja kuniwatch eh? Mwaka huu utanioga mwaya. Kama hautoninywa utanioga. Halo, umekuja kuniview? Kataa Tuone umekuja kuniview? Ah, jamani, Kataa Tuone umekuja kuniview baba. Aka, mlete mke wako mjamzito jana mbona yaramba mandimu tu. Aonyesha mimba imemchachia. Ah, jamani, mimba imemchachia na mbona ramba mali mau si ndimu lile basi nini? Takuwa mapacha swaiba. Fanya mwage mwage ndani apate sura yako, sija katoka na sura ya moga. Kata tuone jamani. Oho. Mnanichekesha ila mnanifurahisha nyinyi wanaume wa Doha. Wampenda kata sema wivu wa kusumbua kaka, mchukue wewe mtoto, mimi nitasimamia harusi. Wewe naye kakazwe, kama unapigwa bwa mrija huko nyuma, kapigwe mrija bwana, kadongoe huko. Hebu kapigwe mrija huko ulikozoea. Wewe unakaa hapo unamsemea mwanamume mwenzio, si apande hapa maongee kwenye live yake huko anamtaka. Hata siku gani mie nikamshika hata kidevu kwa makusudi nikamwonyesha kuwa anamtaka. E jamani, please oga. Kama unapigwa kwa mrija kadongoe huko unakodongoaga bwana, mtu mzima. Hebu nipishe. Kwa kumtaka kata tuone mie. Hebu niangalie. Hebu nipishege huko. Matusi ya nini? Kwa hiyo nimesema biashara yako umekasirika. Kapigwe mrija baba. Kapigwe mrija. Acha kibu cha kuteza. Kihivi. Wapigwe mrija. Hujanitukana ndio, lakini matusi yako, maneno yako yananikera. Akapigwe mrija. Una uhakika? Mimi pia mimi napigwa mrija. Ukinionyesha tu nitajua. Hujanionyesha lakini. Uhakika vitumbua akasema, wewe tangu lini ukaniambia na makabakaba kwenye uso? Hata mpaka anifundishe yeye kupaka mkorogo. Mimi lini ndio na mimi nimeingia huku nimechunda. Siku gani ndio nachimami leo nimefanya TikTok uko na mimi uso wangu na mabakabaka. Yeye mna wazimu. Wewe Nick ni muende kwa Banza na wakati mimi mwenyewe nipo, enjoy inbox nikupe namba yangu wache kelele. Unaambia Banza ni wangu ule mpaka uende ukachukue namba kule. Oh, ninajua kupaka mkufu kutengeneza mkorogo. Aliona lini mimi uso wangu na mabakabaka? Leo utakula mirungi. Naumia wasichongi. Chima mimi mzuri natural beauty sio lazima mkorogo. Ah, si mambo na natural beauty. Unajua kujipaka paka sometimes kitu kija unakaa unang'aa, sio mbaya. Lakini usije kujisifia unakuwa nilimfundisha Chimami kupaka mkorogo. Uliona lini mimi nimechunda? Lini nimechunda? Kelele chake tu apake mkorogo wote mapajani huko watu panga za matapa. Si nifanye wanijua sana. Usimchonge jamani, utazidisha akili. Akili za nini bwana? Kama mtu ana akili zake anazo tu, kama huna huna. Amenifundisha mimi kupaka mkorogo, mume wake vidole kaungua. Oh, ana wazimu. Alipaka mkorogo mwanamke mwenzie, mume wake mwenyewe anamlala, vidole vinaungua vimeka kama ndizi za kuchoma. Eh, hey, atoe kwanza mmee huko. Mume wake miguu, mwambie aoneshe miguu. Miguu ina madonda tele. Ampake mmee miguuni. Unanifundisha mimi mwanamke mwenzio kung'aa, mume wako anaoza. Saa ngapi hiyo? Hii jamani, wanawake wanapenda kujisifu. Ah, na uliza tu unaning'arisha mie wakati mume wako vidole vinaungua. Saa ngapi hiyo? Hebu angalia majira nayo wakati wa asubuhi ama jioni. Chimami, toa filter tuone rangi yako. Njoo zima nikupe location, njoo inbox. Huyo unione live live. Hapa kwenye simu pita kudanganya. Njoo live live. Njoo. Kula za watu barabarani. Oh, ndugu, jishikilie kama huko unakokaa barabarani, kaa huko huko kutoka kumekufaa.
Hujalika kwangu watu mimi sijakuita, tafuta mahali utulie. Una mageti huko, katafute geti lipia ulale. Unakuja kwangu unitafutie nini? Mimi naye tuna ajenda gani? Hey, jamani. Jamani, mimi wanaonijua wala hawana shida. Wanaonijua hawana shida. Wewe usionijua ndo una haha. Tafuta mahali utulie. Kafue uniform zako za kazi kesho upige pasi, tafute mahali utulie. Mimi mwenyewe nimetulia. Mwenyewe najua kesho nafanya mke niende mahali fulani. Tena nipange ajenda, kuna mtu ataka location nimuite. Mtu simjui mbele wala mbele nyuma. Ke, jinamizi. Taratibu jinamizi. Jinamizi taratibu. Bamiti kubwa eh. Nata haya. Maka yangu yameisha ya shisha, itabidi nikashe mengine maana ishaanza kunipungukia na kuwa nasema mimi nikimtaja shisha siongei. Nashangaa leo nabwata kweli. Wenye kwenda Swahili Festival sijui Swahili gani. Wenye kwenda kwa Swahili dina sijui Swahili gani ile. Jamani, hivi bado kuna wanawake waitwa Swahili Party jamani na mwanamume. Utajua tu masenge ukudoa. Yaani moja kwa moja kuna Swahili party. Mwanamume yuenda Swahili party kufanya nini? Eh? Wenye kwenda Swahili party watoto wa kike, wavae madera ya wakae, watingishe matako, wajifundishe enzi zao za umpati huyo, umpati huyo, utasota sana umpati huyo. Ha, mwanamume naye pia umeingia naye simpati huyo, umpati huyo. Kama ulikuwa unataka kuwa nanio Maimuna, si useme. Mswahili party gani wewe kila siku ulikuwa kwa maamri wewe Mswahili party nyingine unaoitafuta ni ipi? Eh? Jamani, kwa chekesha Doha nyinyi mkiwa hamna maisha huku Doha jamani, mweza mkarudi kwenu mnachekwa. Lakini wenye kwenda na waende. Haya, wenye kwenda na wende. Mimi sitaki kuwafungia watu riziki zao, wenye kwenda na wende. Lakini mwenda fanya nini? Mwenda fanya nini huko? Ndio kilichowaleta hicho. Mimi nachoka. Ila mimi nachoka. Kusema kweli mimi nachoka. Eh, mimi nachoka. We? Haya. Mimi nataka niwaletee Yami Doha, nimemtafuta Yami jamani, mwenye yuko karibu na Yami, ama nyie watu 200 mko hapa. Nataka mwende mkamtext Yami, mkamninio Yami, nataka nimlete aje tuimbie kitovu huku jamani, tupunguze stress za Doha. Nataka nimlete Yami Doha. Yeah. I want to bring Yami into Doha. Aje atuperformie hizo nyimbo zake anazoimba huku Doha. Ndio maana sijafanya challenge zake za nyimbo. Sijafanya hata moja. Maana nimemtext Instagram hajanijibu. Kwa nendeni mkamwambie Chimami anakutafuta. Check your nani DM Instagram, mwambie Chimami namtaka. Nataka nimlete Yami Doha. Mambo ya Swahili pata kazi gani? Eti buibui watoa wanawake wavae jeans. Jamani, jeans Swahili party jamani. Swahili party wapi na wapi na jeans? I will try. Basi kama TikTok anajibu I will try. Nimeona ame like one of my videos today, but I was so pissed. Yeah, I was pissed. Ah. Ai, sijui kama inaonesha. Sasa hii picha mbona haionyeshi jamani? She was around here lakini haionyeshi. I like one of my videos. Ni vile haionyeshi kwa sababu I think nimecrop. Vile nimecrop, but nimemtext Yami nikamwambia nataka kuongea naye, nataka nimlete Yami. So akinijibu, stay tuned ndio tumuone Yami kitovu huko. Yeah, she's Namshangaa. Sawa, kesho tamam. Naja serious nimekwambia. Ni kila siku moja wala mfiki. Fanya ufike uoneshe zako mfano. Hebu fanya uje kesho mapema asubuhi. Rauka. Saa 10 alfajiri uwe hapa. Usipapanzuke kama hujafika hiyo damam. Okay? Fanya alfajiri ulipe. Haraka tena upesana kama waweza kuja saa hii njoo fika. Okay? Mwate na bobokwe. Shobo zako zikutoe huko uje kwenye live yangu ndio uniletee shobo. Nipenda mkini location. Ulikuwa haja location una? Halo, halo. Endelea kujishobokesha mtoto wa kiume. Una shobo? Wewe unapanga safari, umeshapaki mabegi unakuja kesho Dammam asubuhi na ala location una. E jamani, mwanamume una kazi. Jamani, tafuta jembe ukalime hata kama lami, kalime. Unakuja kunitafuta mimi tuna ajenda gani?
Mna hamu na mimi? Jamani, watu wazima ambao mmekuja Doha kufanya kazi, fanyeni kazi. Sawa. Alafu paparakia ile nini kuma inayokutaka ambao haina haja na wewe, punguza shobo. Sawa. Ukija kwenye live yangu unakuja kwa kituo na heshima zako. Usije hapa kwangu unakuja kunionyesha wewe una mdomo, mimi nina mdomo mpaka wa chini. Yaani nikiamua kufunga huu, huu wengine unasema upo. Sijakuja na baba wala mama kwenye live yangu. Wewe ukijitea mtu mzima kijeba nitakunywa mavuzi kwa kijembe. Usije unajua kuvaa kepu na kuvaa silva za kanjanja kwenye shingo ukaona utaniweza. We, shika adabu yako na adabu ikushike.
Hey, kuna kitu nitakuwa nifunze.
Na kufunza nini mimi? Kukatikia? Mbona kidogo ndo asaiba hujasikia mie gogo? Toka mimi.
Inbox tu alafu utanifunza.
Ah, taratibu bwana, nakufundishia nini Swaiba kama mapenzi mie sijui. Ukausha kuma wewe maji maji hii. Ah, nakufundisha nini mie wifi?
Wewe utasoma. Nitakutumania namba, tutachat inbox please.
Ah, sawa.
Ah, shukran.
Afwan. Bado uko huko?
Eh, nipo huku.
Oh, sawa.
Ah, sawa, shukran.
Yeah. Ati karibuni kuna harusi ya Chimami na Kataa Tuone, naomba kadi ya harusi jamani. Wewe naye mwanamume msenge na uso wako mbabaifu, uso umejaa makamakavu. Wewe ulioa lini wewe ukaalika watu? Wewe umeoa lini wewe? Mwenye Chimami anaolewa. Nyinyi mbona mnanitangazia ndoa wakati mimi na mimi sijawaambia kama nimechokwa kwetu? Kwani ndoa hizi jamani zinakuja na marupurupu gani jamani? Kwanza mume mwenyewe umemtafuta ni Kataa Tuone, mwenyewe kuoga mwenyewe kumemshinda sasa ana uso umekwenda kumparamiana. Jamani, sitaki kuwatangaziwa ndoa, sitaki kuolewa. He, wanaume humu ndani, msione labda natukanwa hivi mkoona mimi basi nina njia ya ndoa. Tokeni humu ndani wanaume wenye tafuta ndoa na Chimami humu ndani paondokeni, sitaki ndoa jamani. Eh! Huo mwanamume mwenye kuandika hivyo tena ukimwangalia uso wa baba na wala hana hata mwana mmoja. Jamani, wewe una watoto wa kike ukawaozesha, at least ukala biriani za wanao. Oh please. Usinichekee mwenye uso ka ubwa nini ubavu ambao mtu mzima kijeba yeye. Umekwenda kukaliana. We. Sitaki njaa hapa kwangu. Sitaki njaa. Haya. Anzeni kunizushia tu. Sitaki njaa. Wanaume babaifu siwataki hapa kwangu. Wanaume babaifu siwataki hapa kwangu, munikome. Tena munikomaze. Yaani munikomaze kikike kabisa, sitaki. Msinitangazie tangazie ndo mtu amekaa huko. Oh, sitaki. Jamani, hii dunia ina watu wapumbavu. Tena Intanzola nimemuona humu ndani. Intanzola nimekupigia simu. Nimekutext Intanzola, wewe kunijibu uwezi. Sawa Intanzola. Sure, thanks, thanks. 1.5 milioni. Haina shida. Kwanza tujue kwanza yeye mwenyewe anaongelea nini, anataka alipwe ngapi. Unajua huwezi kumsemea, unaweza kusema 1.5 milioni, kumbe anataka milioni 5. Hatuwezi jua. So tutaongea na yeye mwenyewe, tukiongea na yeye in person ndo itakuwa sawa, itakuwa vizuri. Tumlete aperform huko. Itakuwa sio mbaya. So kwa wale wanaokwenda Swahili Party, nendeni Swahili Party, have fun, enjoy. Nendeni mkaenjoy huko Swahili Party. Siwezi kumharibia mtu kazi yake. Kama nyie mshalipa 50 50 zenu, nendeni mkalipe 50, nendeni mkaenjoy. That's it. Lakini all in all that's nothing to me. Siendi Swahili, msi expect mimi atakuwa hapo, mimi siko. Kwanza mie sehemu ambayo ipo wale watu mimi sipo kabisa. Just jueni bifu langu lipo kila mahali. Bifu langu kama harusi wapo mie siendi. Kama sehemu wapo mie siendi. Yani I'm not going there. Lazima tuweke boundaries. Mtu hawezi kukuvua, hawezi kukukosea heshima alafu ukawa upo kila sehemu ambao wapo. Alafu mimi sipo sehemu, mimi sipo kila sehemu. Wameamua kuwa maadui, basi tuwe maadui kila sehemu. Basi nakuwa kila mtu doa ni ndogo, lakini Ina mahali kwingi kwa kutembea. So wewe ukiamua kwenda huku, nenda huku. Mimi naenda huku, wewe nenda huku. That's it. Jamani, tuwekeni mambo simple. Nikulipia hiyo ticket na bodyguard. No, hata ukanilipia siwezi kwenda mwaya. Utapoteza hela tu. Upo wapi dia? Nipo Doha. Louis, niko Doha. Konde ameshakujaga kitambo. Sasa hii upepo sio wa Konde. Sasa hii upepo labda wa Mbosso, wa Yami, wasanii ambao kidogo wanataka support.